Amekupea, hajapea kila mtu. Amekupea wewe muumini, na ukiitumia vizuri hakuna vita ambavyo utashinda kwa ulimwengu. Hata kama zimeinuliwa na nani, silaha ya maombi inanyamazisha vita zote. Wakaunganika 119 against one person. Na alipojua hivyo akajua silaha zangu za vita si za mwili na damu, they are not carnal. Na akaenda akafungua mlango ukielekea Yerusalemu. Nafikiri Yerusalemu inafananishwa na mji wa Mungu ama mbinguni kwa mfano. It's a type. Na akapiga magoti na akaomba mara tatu kama kawaida. Yaani akaomba kana kwamba mambo yote yako sawa. Akaomba kama kawaida. Tena akiwa amefungua dirisha. Hata kuwa intimidated na kuombea kwamba kila ambacho unafanyia Bwana hakuna hata siku moja utaifanya less sababu umekuwa intimidated.
Amen.
Hebu nikwambie kitu nimejifundisha. Najua wakati nilikuwa nasumbuliwa hapa na polisi, wenye walikuwa hizo kesha, kuna mmoja alisema, aliambia funga funga kesha na uambie watu waende nyumbani. Na akaniambia umesikia vile nimesema? Akanyamaza. Na akatoka. Alipotoka hatukufunga kesha, tuliendelea kuongoza maombi as if nothing is happening. Why? Najua wana mahali ambapo naweza nikapokea order. Unaweza ukanishurutisha kufanya jambo, lakini huwezi ukanilazimisha kuongea kile sitaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukafanya kile unajua, lakini kuna Mungu ambaye yule ambaye tunamtumikia lazima ujielewe na ujue ni nani amekupa direction, si kupewa direction yote na unakimbia nao.
Amen.
Kwa leadership kuna chain of command, unapokea order kutoka kwa nani? Hata ule wakati walichukua vyombo tuliendelea na kesha. Hata ule as if nothing is happening, na tukamaliza zote. Lakini sasa hizi tuko na ushindi.
Amen.
Si Bwana ametutendea, na bado tutaendelea kuinuka viwango na viwango.
Amen.
Chochote ambacho utaona kimeinuka, sikia, nasikia kuhubiri. Chochote ambacho utaona kimeinuka na kinakaa kana kwamba kinakuintimidate, don't be intimidated. Usikubali kudunishwa.
Amen.
Ukidunishwa utadunika. Lakini ukisimama imara, ukijua Mungu wako, unakuwa hodari na unafanya mambo makuu. Wakati mwingine shetani anaweza onekana kama anashinda, anaweza onekana ni kana kwamba you are losing, lakini wait for it, ushindi uko upande wa kwako. Mungu ni wa rehema.
Amen.
Maandiko inasema wakati the Amalekites wali ambush Moses, wakawazuia njiani wakienda, mpaka Musa akaenda akashikwa mikono, akainua mikono ili washinde, mpaka akachoka, akaletewa kitu akae na akashikiliwa mikono. Mungu aliona na Mungu akasema hii sitajibu sahihi, kuna wakati wake. Kwa sahihi kuna assignment ya kuwapeleka, acha kwanza mfike, kisha mkifika kuna wakati ambao nitawarudia na nitawamaliza kabisa.
Amen.
Sikia, wakati mwingine kama Bwana hajajibu haraka, shetani anaweza onekana kana kwamba ameshinda. Adui anaweza akaanza kushangilia na kufurahia, lakini Mungu wetu is a consuming fire. At the appointed time atajibu, na itajulikana kwamba kuna Mungu ambaye anajibu kwa moto.
Amen. Amen.
So huyu Danieli wakakusanyika kumzuia na wakahakikisha njia zote wamemfungia, wakasema isipokuwa wamwekelee kulingana na Mungu wake, kulikuwa hakuna njia nyingine. Na wakafanya vile, lakini naye akaendelea kuomba, sababu anajua pale kwa maombi ndio kuna ushindi. Akajua kwa ushindi wangu uko kwa maombi. Hebu nikuulize maswali kadhaa. Maandiko yanatuambia wakati Yakobo aliuliwa, ile jambo likampendeza mfalme Herode na akaweka Petro gerezani ili amuone. Lakini a fervent prayer was made by the church, kwamba kanisa ilimuombea kwa bidii mpaka ikasababisha malaika atoke mbinguni. Maombi ya bidii ya wateule hufaa sana, Yakobo anatuambia.
Amen.
Maombi ya bidii yako yanafaa sana. Bwana anayasikia na anayajibu.
Amen.
Yanasababisha malaika kutoka mbinguni kuja kubadilisha mambo. Hiyo ni maombi. Hawangeweza kuingia mlango ya prison. Kwa hivyo silaha moja ambayo Bwana amekupea ni ya maombi. Usiwahi puuza mambo yakikaa kana kwamba hayaeleweki. Unaweza onekana kana kwamba uelewi, unaweza onekana uko relevant, lakini yombe mpaka uonekane uko relevant.
Amen.
Nikwambie jambo moja, ushuhuda nilisikia. Mhubiri mmoja ako kwa ndege na anasikia Roho wa Mungu anamtrigger aombe, lakini anaona aibu, nitaombaje huku tuko dignified, lakini Roho anamsukuma aombe. At the end akaanza kuomba in tongues. Alipoanza kuomba in tongues, yule ambaye alikuwa anaogopa sana akakuja akiwa amenyenyekea, akamuuliza, "Excuse me, are you a preacher?" "Yes." "Can you pray for me?" Yaani yule ambaye unaona kana kwamba utamdisturb anahitaji maombi yako. Unajua huwa tunaenda outreach. Watu wengine ambao unaona kana kwamba kufika kwako unawadisturb sababu hakuna gari, anahitaji maombi yako sana.
Amen.
Niingia familia moja tuki kwa outreach kule. I think it was Bungoma, yes, Bungoma. Bungoma. Ile familia it was well to do. Na tulipoenda kuanza kuhubiria ikawa ni kama kuna kind of intimidation with one of my partner. Alipopeleka injili, yule mama akawa nikataa. Akitaka kuenda ikawa nasikia ni kama nawashwa. Nikaongelesha yule mama kile ambacho kilikuwa kwa moyo wangu na akakubali wokovu. Nilipomwombea wokovu nikawa sasa nataka kwenda, hata sitaki kuchukua any details zake sababu I don't know why, sijui. Lakini akaniambia chukua hiyo namba yake ya simu. Siku hata naona kama atakuja kanisani, nikachukua namba. Lakini before kumaliza hiyo wiki ndiye alikuwa mshirika ambaye alikuwa mwaminifu. Kisha tukamwombea mahitaji mengi zaidi ambayo alikuwa anamsumbua. Nikajua wakati mwingine watu wanaweza kaa kana kwamba wako sawa, lakini wanahitaji Mungu wako ambao unabeba.
Amen.
Kwa hivyo usionee haya kile ambacho Bwana amekupea ambao ni precious. Maombi yako yanaweza yakakomboa mji, yanaweza yakabadilisha mambo ambayo yameshindikana.
Amen. Amen.
Danieli akajua ni kuna kitu moja najua. Huenda sijui, sina connection kubwa. Huenda niko kwa nchi ya ugenini. Huenda mkaniinukia, lakini kuna Mungu wangu ambaye anajua kunipigania. Na akapiga magoti akamwomba Bwana. Inakaa kana kwamba ni upumbavu, lakini hii maombi ndio itamuokoa. Hii maombi inabadilisha mambo. Akapiga magoti na akaomba kama kawaida vile alikuwa anaomba. Naye Mungu ni mwaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa Bwana utaona uaminifu wake. Maandiko inasema, finally brethren, be strong in the Lord. Kuwa hodari katika Bwana in the power of his mighty, na nguvu za uwezo wake. Na nakwambia put on the whole armor of God. Vaa silaha zote za Mungu. Kwa hivyo kwa vita kuna silaha zote za Mungu, lakini kabla sijaenda hizo silaha zote za Mungu, acha niseme jambo moja. Nimeongelelea hiyo moja, a weapon of prayer. Nataka nikuonyeshe weapon nyingine ambayo ni ya sifa. Kwa sababu gani? Hizi vita nakuelezea hiyo sababu, wakati utaanza Bwana akianza kukuinua huu mwezi wa sita, kuna vita utapambana nazo na zingine utazishinda kwa maombi, zingine utazishinda kwa sifa na shangwe.
Amen.
Hiyo inamaanisha kwamba hautakubali moyo wako usononeke, sababu the joy of the Lord is your strength. Maandiko inasema Paul and Silas hawakuwa wasanii, hawakuwa waimbaji, hawakuwa wakwaya, walikuwa ni apostles, lakini waliimba na kusifu na kuomba mpaka minyororo ikavunjika.
Amen.
Kuna minyororo ingine inaanguka kupitia kwa sifa.
Amen.
Maandiko inasema ukuta wa Jericho ulibomoka sababu ya shangwe na sifa. Amen.
Amen.
Hiyo ni ya pili. Ya tatu inaitwa wisdom. Wisdom, the spirit of wisdom is God given.
Ecclesiastes chapter 7 verse 2 inasema wisdom is a defense and money is a defense. Kwamba hekima ni silaha ya kukulinda. Ukiwa na hekima utalindika. Bwana namuomba atakupea hekima kwa jambo lolote ya kujua ni jinsi gani ya kufanya jambo gani. Number 4, money. Kwamba Bwana atakupea pesa, pesa nyingi to defend yourself. Nasema pesa inajibu maswali yote. Kuna maswali mengine yatajibiwa na pesa. Amen. Tukitaka kwenda kuhubiri wapi? Naomba kwamba Bwana atatubariki, tutakuwa na kinara una wengi wanasema unataka kwenda wapi na lipia yote. Injili ya Bwana inaenda mbele. Wajua yule Arauna alimwambia Daudi, nakupea uwanja na sadaka yote unataka. Lakini Daudi akamwambia, hii ya Bwana siwezi nikamtolea Bwana kitu ambacho hakijanigharimu. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye alikuwa amebarikiwa. Ni mtu ambaye alikuwa na moyo wa kutoa hata kwa Bwana. Amen. Naomba Bwana atainua wengi ambao hawatabarikiwa na watakuwa na moyo wa kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, ili kazi ya Bwana iende mbele. Money is a defense. So maandiko inasema the weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty in God. Nasema therefore put the whole arm of God. Vaa silaha zote za vita. Sasa turudi kwa maandiko yetu. Kwa maana kupigana kwetu si kwa mwili na damu, lakini but against power. Tunapambana na falme na mamlaka. Sikia. Kuna falme na mamlaka ambazo hauzioni kwa macho, lakini zinazuia watu, zinazuia biashara, zinazuia watu wasipenye, zinahakikisha mtu afikii mahali anahitaji kufika. Ni kama amefungiwa kakamba, akifika inarudisha. Kuna kakitu kalikuwa kanaitwa kite. Lakini ukijua kile ambacho unapambana nacho, utatumia silaha ambayo pia sio kano, ambayo ni ya maombi, ambayo ni silaha ya sifa, ambayo ni silaha ya haki. Maandiko yanasema tuvae the whole armor of God, mavazi yote ya Mungu. Ninaanza kuyasema hii, tunayajua, tutayasema haraka. Ya kwanza ni kwa kichwa, helmet of salvation. Helmet ni kama ile kofia ya pikipiki, nasikianga inaitwa hivyo. Amen. Lakini kwa kichwa utavaa hiyo, anasema kwa kichwa yako kuwe na wokovu. Na anasema mkono wa kushoto ushike ngao ambayo ni shield of faith, ni imani. Na mkono wa kulia ukuwe na sword of the spirit ambayo ni neno la Bwana. Kwa hivyo nakuambia kwamba utajaa neno la Bwana kwa sababu kuna mambo mengine yana respond to the word. Alabalusa. Wajua, acha nikimbie nifike hapa mwisho ndio niongelelee maombi kidogo. Then anasema kwa kiuno ujifunge mshipi wa haki, bracelet of righteousness, dirii ya haki ikuwe hapa kifuani kwako. Ukuwe mtu ambaye ni blameless, hawezi wekelewa. Utembee mbele za Bwana na uwe mkamilifu. Why? Hiyo inaleta kibali. Ndio maana tunaambiwa Samueli, sababu alikaa maombi, alikuwa akiwa na kibali mbele za Bwana, mbele za watu. Ndiye nafikiri ni yeye nimeona amepewa statement ambayo ilipewa Yesu, kwamba alikuwa akiwa na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Sababu ya nini? Favor by the reason righteousness. Sababu alikuwa ni mtu wa maombi na mtu wa kukaa kwa uwepo wa Bwana. So tuko bracelets of righteousness. Kisha mshipi wa haki, tukasema wa ukweli. Tukisema mpendwa akiwa muongo, naomba hakuna mtu wa Nyali West atakuwa muongo. Hata kama kuna kitu na kushurutisha udanganye, kataa, usikubali kuingia kwa huu mtego. Sema nimefanya.
Na unasema nisamehe, inaisha hivyo. Hata usiseme sababu. Lakini wapendwa wanasema wanapenda kujenga. Accountability, Mungu anaangalia kitu kidogo tu. Ni glasi imevunjika, sema imevunjika. Niseme haujui nani amevunja na unajua. Kitu kimeharibika, vitu hakuna kitu inakaa permanent haribika. Kubali imeharibikia mikononi mwako. Hautauliwa sababu umesema simu umevunja. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni askari amekushika una makosa, unajielezea wewe ni nani? Akinisimamisha huwa namwambia mimi ni pastor mahali fulani fulani, naenda mahali fulani, nielekeze hapa nifanyeje? Kama ni mahali nataka mwelekeo, kama sitaki mwelekeo namwambia naenda kuhubiri, na story inaishia pale. Uko na nini na nini? Uko na sijui nini? Ziko zote. Ziko wapi? Ziko online. Amen. So dirii ya haki na mshipi wa ukweli. Wakati haujakuwa mkweli, ni kama mtu amefunga trouser kama hii yangu, alafu inatoka. So ana mshipi, sitaanguka, inaweza ikaleta aibu. Lakini akiwa amefunga mshipi wa ukweli, hata akikimbia, hata akirukaruka, ako na freedom, sababu anajua ako sawa, haiwezi ikaanguka trouser. Si ni kweli? Sababu imefungwa na mshipi. Lakini kama hauna, hata mtu anaweza akashika watu waovu akamwaibisha. Na kuombea Bwana utakuwa mwenye haki. Na anasema kwa miguuni uvae viatu ambavyo, ama ulinde miguu yako na utayari wa kupeleka injili. Yaani hapo anakuambia miguu yako usionekane ukiwa mguu chuma kwa realm of the spirit. Uonekane miguu yako imevaa kabuti, sababu umepeleka injili ya Yesu Kristo kwa wale ambao ni masikini, kwa wale ambao wanahitaji. Umepeleka injili kulingana na Matthew 28 verse 18 kwamba umeenda ulimwengu wote. Na unajua hii wiki tunatoka. Naomba Bwana akakusaidia utapata nafasi. Na tutaenda na Bwana atatubariki. Amen. Na anasema baada ya hayo yote, baada ya kuvaa hizo zote, anatuambia praying always all prayers and supplication in the spirit, being watchful, mukikesha. Kwa hivyo kesha hapa inatuambia and with all watchful to this and with all perseverance supplication for all the saints. Baada ya kuvaa hizo zote, anakuambia sasa unaweza ukaomba in the spirit, uombe kwa bidii, uombe ndani ya roho, baada ya kuvaa silaha zote, kwa sababu yale mambo ambayo umeomba ukiwa umevaa hizo silaha yanafaa sana, yanapenya na yanaleta majibu. Amen. Maombi ambayo ni silaha ambayo ni kuu, yani haiwezi ikalinganishwa, ambayo ni silaha kubwa, ukiyatumia ushindi wako unakuwa guaranteed. Wakati umeomba mambo yale ambayo hayawezekani kwa mambo mengine yana respond to prayer. Mungu anajibu maombi ya wenye haki. Mungu anasikia na kuyatenda. Nasema baada ya kuvaa hizo zote, pray always in the spirit with all prayers and supplication in the spirit. Yaani maombi yote sasa yaombwe ndani ya roho na kweli, baada ya kuvaa silaha zote za vita. Swali ni kwa nini amesema baada ya hizo zote sasa uombe? Usije ukavaa silaha zote na usahau jambo moja. Hizo zote zilikuwa nyingi, zilikuwa defensive za kujikinga. Kisha maombi ni offensive, ni kushambulia falme zote, ni kuangusha nguvu zote ambazo nimeambiwa tunapambana nazo, zile ambazo ninasema hautafika hatima yako, zile ambazo zimeamua hautafika.
Kupitia kwa maombi unatengeza njia na unatumia neno la Bwana ambao ni upanga. Sikia, sikia. Kwa nini anasema maombi? Sababu inaanza na intimacy, inaanza na maombi mpaka unakuwa na ushirika wa karibu sana na Mungu. Ndio haya mambo mengine makubwa itendeke. Unaweza ukasimama na ukasema imeandikwa na imeandikwa na imeandikwa, lakini shetani akakuangalia tu, sababu anajua imeandikwa na hata anajua maandiko. Hata atichallenge Yesu akamwambia si imeandikwa, atatuma malaika jirushe. Hata mengine shetani atakuletea maandiko akwambie imeandikwa hivi, fanya hivi. Kwa hivyo nakuambia kwamba Bwana atakupea roho ya kupambanua ujue. Najua wale ambao wanatumia the doctrine of devil ni anatumia maandiko. Wale ambao ni wale wa mama wa kuomba na Biblia, wale ambao walio Mfalme Sauli alienda kuwakonsult, wanatumia neno la Mungu. Shetani hata yeye anatumia neno la Mungu. In fact alikuwa mbinguni, alikuwa Lucifer. Kwa hivyo anajua, anaweza kuwa anajua maandiko kuliko. In fact maandiko ilinishtua nikisema kama ni hata shetani kama ni mambo na Mungu, ni mambo ya kumjua Mungu, shetani anamjua na hata anatetemeka kwa kumjua. Wewe utetemeki, lakini yeye akisikia. Kwa hivyo anasema maombi baada ya kuvaa zote, maombi. Sababu kuna mashetani ambao utayashinda kwa maombi.
Amen.
Yesu akasema this kind. Kuna mengine inaitwa this kind. Inasikia maombi ya kufunga na kuomba.
Amen.
Hey, this kind hata ukikuotea maandiko yaambie imeandikwa I will cast out devils, itakuangalia. This kind hata ukitoa ukiambia nimeokoka, nimevaa chepeo ya wokovu, niko na dirii ya haki, nimevaa utayari wa kupeleka injili na niko na mshipi wa ukweli, bila maombi itakuangalia. This kind ina respond to prayer and fasting. Hata ukisimama useme nasimama chini ya upako wa yule neema ambayo inanifunika na neema ya ngoli yangu na babu yangu, itakuangalia. Hata ukisimama useme kwa jina ya Yesu yule ambaye anahubiriwa na Paulo, kwanza ndio itaangalia wale wana wasikie pa. Lakini inasema inasikia prayer number 1. Na ukitaka una add fasting. Kwa hivyo prayer and fasting ina form force ambao ile inaitwa this kind, ile ambao ni notorious, haiwezi ikasimama. Inaweza ikakataa kuheshimu rank, inaweza ikakataa kuheshimu jina la apostle likitajwa, inaweza ikakataa kusikia ikiwa inatolewa na apostles, lakini inasikia mtu ambaye amefunga na kuomba. Sema amen.
Amen.
Inasikia maombi. Ndio maana maandiko yanasema baada ya kuvaa hizi zote, pray always in the spirit. Hiyo inakuonyesha kwamba jinsi maombi yako na nguvu kiasi kwamba ni silaha ambayo imefichwa wengi, na wale ambao wanaitambua wanaenda mbali, hawawezi wakazuilika na chochote. They subdue nations, wanatisha mataifa, wananyamazisha hali yoyote, hata kama imetoka wapi, kupitia maombi. Maandiko inasema by faith. Sikia. Inasema by faith. Na unajua prayer and faith ni ya intertwines. Huwa haziachani. Kwa hivyo unaweza sema by prayer and faith, sababu ukisema moja ingine inaenda. Hakuna faith bila prayer. Na hakuna prayer without faith. Unaambiwa whatever you pray, you will pray in faith. No wonder mambo mengine ndio inaitwa prayer of faith.
By faith some walifumba vinywa vya simba. Akaingia pale akiwa amejaa maombi, simba akawa amuoni sababu amepigwa na upofu. Amen. Kupitia kwa maombi, Bwana Mungu, I strike this army with the blindness. Na akawaambia, mnamtafuta nani? Elisha. This is not the man, nor this the city. Come follow me, I will show you the man, I will show you the city. Wakamfuata jeshi yote wakiwa hawaoni. Why? Ametumia maombi. Kupitia maombi, choka imeingia wapi? Hapa. Fanya hivi na hivi, inatokea. Inatokea. Kupitia maombi. Acha nikwambie mpendwa, sijawahi sikia akasomewa maandiko, akachukua maandiko akasoma mtoto akafufuka. Lakini nasikia Elijah akamuombea akafufuka. Elisha akamuombea akafufuka. Akamunenea neno akapata mtoto. Sijasikia yani yote miujiza mingi inakuwa attributed by prayer ama prophetic utterances yenye nimeona kwa Biblia ni kubwa mikubwa. Maandiko yanasema Elijah was a man of nature like ours. Alikuwa anafanana na mimi na wewe. But he prayed. Mbingu ikasikiza. Kwa miaka 3.5 isilete mvua, sababu mtu ameomba. Si kwa sababu amesoma neno, si kwa sababu amefanya jambo, sababu ameomba. Kwa hivyo inakuonyesha ile silaha ambayo Bwana amekupea, you can control the world. Kupitia maombi, Joshua akamwomba Bwana, Bwana, hii jua isimame mpaka nimalizane na maadui. Na hata wa leo naambiwa ile Februari inakuwa na tarehe 28 ni sababu Joshua aliomba na Mungu akamsikiza. Kwa hivyo hiyo ikaleta ngapi? Ni Februari ama ndio mwaka unakuwa na 365 na mwingine unakuwa na, sababu mtu aliomba. So ukielewa ile silaha ambayo Mungu amekupea, ukielewa kile utabeba, kile ambacho unabeba, mpendo, mambo yako itabadilika. Itabadilika kabisa. Hautaomba na mchezo, sababu utakuwa unaomba unajua kile unaomba kinamaanisha sahi na kitamaanisha eternity.
Amen.
Yaani nikupee story moja na nimalize. Nisikia bwana mmoja ambaye alikuwa ni mganga, alikuwa ni mchawi, alikuwa ni wale wa kupeperuka. Akitaka kwenda Nairobi ni seconds. Na ikafika mahali siku moja akaokoka na akawa mhubiri na akawa anapeana ushuhuda, akasema Wakristo hamjui kile ambacho mnabeba. Mnabeba jina ambalo ni lenye nguvu, na ile jina linatajwa kwa maombi. Amen. Nitaongelelea jina kidogo alafu tumalize. Akasema siku moja akiwa harakati zake za hizo uchawi akishindana, akaambiwa twende mahali fulani, yeye akafika, wengine wakafika, akapewa kazi, akaambiwa wewe sasa akapewa assignment na akaenda. Wakati anaenda akaanza kupaa. Kupaa. Na akaenda akaona meli moja, akasema hiyo ndio nitazamisha hao watu wakufe, ndio ile damu ambayo nimetumwa ipatikane. Na anatumia mbinu gani? Mapepo ya majeshi ya mapepo mbaya katika ulimwengu wa roho. Ni makundi. Ukisikia ni majeshi ni kundi. Anasema alikuwa na ya 500 500. Kwa hivyo moja inavuta mbele ikielekeza, kama ni gari inaelekezwa njia ambayo ni kombo, na ingine inasukuma. Kuna jeshi inasukuma na kuna ingine inavuta ili isababisha ajali. Ndio ajali nyingi zinasababishwa na watu waovu. Hazitendekangi tu. Hadi driver amesinzia na ndio ule hiyo wakati wote hakusinzia, lakini anasinzia wakati. Ama from nowhere huwezi ukaelezea sababu ya uovu ambao unapangwa. Unaweza ukapangiwa mbali Amerika ukaja kufanyika huku.
Why? The spirit of the realm of the spirit haina mipaka. Kwa hivyo ukijua hivyo utakaa ukiwa hodari wakati wote. Na huyo bwana anasema alipozamisha mzungu mmoja akarushwa kwa shoo na akaanza kusema kwa jina la Yesu, akiombea watu, yale mapepo yanaishiwa na nguvu, yanaishiwa na nguvu. Lakini aka create kitu ambayo inaitwa fear. Ndio nimekuja kukuambia usiwahi kubali uingiwe na woga kwa jambo lolote. Ukiona jambo lolote linaleta woga, create confidence by praying the spirit. Kwa maana shetani mambo mawili atatumia, atakuuzia woga ama intimidation. If you succumb to any of that, umeshindwa. Lakini kama utasimama jasiri, utaona ushindi wa Bwana kwa njia ya ajabu. Kwa hivyo anasema yule ambaye aliponea, wakati alianza kuomba akisema kwa jina la Yesu, wengine wanaanza kuponea, mapepo yanaishiwa na nguvu. Lakini wakati alicreate woga, akaanza kuguruma kama simba huko, yule bwana akakimbia, wale watu wote wakaangamia. Sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaombea. Hakuna mtu ambaye anataja ile jina. Sikia, jina la Yesu ni ngome imara, linafungua milango ambayo haiwezi ikafunguka kwa njia nyingine. Sema amen. Nilikwambia ile jina ni authority, sio identity. Alisema baada ya kukamilisha kazi Mungu kile alimpea ni jina. Imagine after hiyo yote akaambiwa nimekupea jina ambalo liko juu ya majina yote. Kwa hivyo ukienda mbinguni, ukienda chini ya jua ni Yesu. Ndio maana wewe uko sawa, umemjua hapa. Kuna watu watamkiri ni Bwana wakiwa hawataki. Na hata ukienda kule mbinguni utapata ni yeye anatawala. Na akienda akakupea assignment moja ambayo nataka kukumbusha ndio utafanya kesho. Akasema anaanza vizuri sana. Anasema all authority has been given to me. Na kwa hivyo chini ya hayo mamlaka yote ambayo nimepewa, na mimi nakupea wewe na ninakutuma. Go. Anasema enenda ulimwenguni kote and make disciples of all nations. Tutaanza hapa Nyali West, alafu kutoka hapo tutaenda mpaka Marekani na kule kwingine. Making disciples for all nations to Jesus, baptizing them in the name of the Father, of the Son, and of Holy Ghost. Mmoja akaniuliza tunabatiza kwa jina gani? Lakini acha nikwambie, iwe ni jina la Yesu, iwe ni jina the name of the Father, the Son and of the Holy Ghost, yote yako sawa. Maandiko inasema ilimpendeza Bwana to put the Trinity in one name, Jesus Christ. Kwa hivyo hiyo si kitu ya kuargue. Amen. Ile ya kuargue ni kama jina lako limeandikwa kwa kitabu cha uzima. Hiyo ndio inafaa kwa point of argument. Amen. Wow. Jina akampea jina ambao ni mamlaka, ambao ni ufunguo, inafungua mahali ambapo ni ngome. Kwa hivyo nataka tukimalizia hii upate mambo kadhaa, kwamba maombi powerful weapon. Number 2, unavaa silaha zote za vita ukiomba ambazo tumelist. Number 3, tukasema sifa. Number 4, tukasema wisdom and money. Number 5, the name, ambao nafikiri hata ndio ingekuja number 2, lakini imekuja za usiku nimeipangia, Mungu ameiweka tu. The name of the Lord is a strong tower. Itakupigania ukilitaja ngome zinainama. Ukilitaja ile neno na kwa maombi ile ambayo isikii neno la jina la Yesu itatii maombi ya kufunga na kuomba. Na ile ambayo iwezi kati hizo zote, sijui iko wapi, haiko kwa ulimwengu. Hizo ni silaha ambazo Bwana amekupea. Utilize them. Ujua ni gani unafaa utumie wapi, na utaona ushindi kwa maisha yako. Hata kama vita ziko ngapi, hata kama zitainuka kiasi gani, Bwana amekupea many systems, many weapons to fight. Roho wa Bwana atakusaidia ujue ni gani unatumia. Na ukipigana, kuna zingine Hitaji kutoa seed, unaita battle seed. My seed for victory. Na unamaliza hiyo chapter. Why? Money answers all. Kuna mambo mengine maandiko yanasema Sulemani alitoa sadaka na akaenda kulala. Hapo kesho Mungu akakuja akimtafuta. Akamwambia hivi vile umetolea, vile umetoa, niulize kile unataka. Mara mbili alitoa, nafikiri mara mbili Mungu alimwendea sababu ametoa. Why? Money is unfair. Ama pia inaweza ikajibu kupigania vita. Your offering. Amen. Na kuombea haya majira, nataka nikuambie jambo. Hiyo mambo yote nimekufundisha, sijakufundisha uyajue ufurahie. Nimekufundisha ili uyatilie maanani. Ukiomba unaomba kwa bidii, ukiwa unajua haya maombi bila shaka Bwana atajibu. Namba 2, ujue ukitaja jina ni siri kwamba kile ambacho umeombea ni finality, it cannot be otherwise. Kwamba ukisema mlango na ufungua kwa jina la Yesu, unafunguka kweli. Ukiombea jambo. Siku moja nilitoka maombi ya kufunga na kuomba siku 3, na nikitembea nikawa nasikia kama wameshikwa na kikungunya wanasikia. Bwana asifiwe sana. Hata nikushangaza. Unajua mimi wakati wa corona nafikiri niligonjeka corona sijui mara ngapi, lakini nilikuwa na imani nyingine ambayo ilikuwa ni dalili zote nasikia, like I confess faith inaisha after wiki 2. Na sikukaa quarantine. Nafikiri hiyo ndio sababu moja ni interact sana. But yani ile imani nilikuwa nao, namwambia it cannot. So nikawa nasikia ule uchungu huo wa kifunguni. Nafikiri pia ni kama kuna wakati ilinipata kama sio side straight, wakati nilikuwa natumia dawa na kuwa uwezi ukainama. Mimi kwa siwezi nikainama, miguu imefura, alafu uchungu mwingi sana. So nikawa nasikia uchungu, nikawa sio nimetoka kuomba na kufunga siku 3. Sijui ilikuwa dry ama nilitumia sikutumia maji, nafikiri ilikuwa dry fasting. Nikaombea miguuni kama isikii. Nikasikia sauti nyingine inasema, sasa umemaliza maombi ya kufunga na kuomba, utaombewa na nani? Umeomba siku 3. Na ndio hiyo masaa ndio haya. Nikasema wewe shetani umeshinda. Nimeomba miguu, sina shaka itapona. Lakini vile ninaendelea kukiri imani, ndio nao uchungu ukaendelea kuzidi. Ikafika mahali nikawa nataka kulia na niko mtu mzima. Lakini kwa ile wakati nikakumbuka, lakini why? Si nimeomba na hii nimeomba siku 3, na hizo siku 3 si kufunga, kuomba, kufunga na kuomba. Ni ile naenda gorilla. Unajua kuna watu hawajafika gorilla. Unakaa huko. Kwa hivyo ukitoka unatoka umeomba mchana na usiku, ukiamka ni kuomba. Hakuna mahali unaangalia kantini, hakuna mahali unaweza ukanunua maji. Na hakuna comfortable utalala, hakuna comfortable mahali pa kulala. Na pia unaogopa unaweza lala ukavamiwa na mapepo ni hapo karibu na mbali. So hizo zote, lakini nikasikia Mungu akinielekeza, akaniambia anoint your feet. Sema sisi mimi hata sina mafuta mahali. Nikafika kwa nyumba nikachukua maji nikasema hii ni anointing. Nikaiombea na nikanyunyizia miguu. Ikapona mpaka wa leo. Sema amen. Pigia Bwana makofi. Mambo mengine Mungu atakupea mwelekeo. Utapambana kwa bidii kile unajua. Na kumbe hata itaki hiyo force nyingi. Nataka usikize inner still voice of the Holy Spirit. Akikupea mwelekeo, hata unaweza kuwa unapambana na kitu kweli. Ubla Mungu anakuambia, bariki huyu ndugu. Sasa hiyo uko kwa madeni. Anakuambia patie 10,000.
Sasa hiyo wewe unatafuta vile utatoka kwa madeni ya magari, na kumbe hiyo ndio ufunguo wako wa kuondoka. Amen. Unajaribu kuombea kitu, Mungu anakuelekeza direction tofauti. Unaombea mtu apone ambaye amekusumbua, Mungu anakuambia hebu angalia kile kinahitajika kufanya kwa nyumba yangu pale. Anakuonyesha need, unaanza kuuliza sasa nitani. Fanya ile ya Mungu, ile ingine utaona vile ataishughulikia. Ama Mungu anakupea mwelekeo tofauti. Siku moja nilikuwa naomba, nilikuwa na kitu ilikuwa imenisumbua kweli. Nimeomba, nimekesha, nimefunga. Hai. Mungu akaniambia train yourself for warfare. Allah. Yaani kile naombea ile ambayo nimetafuta Mungu nipate jibu, Mungu ananijibu kitu kingine tofauti sana. Akaniona nikiwa mbali sana na kujua spiritual warfare. Ndio maana ukisikia maombi mengine nikiomba, ukisikia ni kama uelewi, wewe achana nao. Amen. Wewe achana nao. Kama ni mbaya Mungu asijibu. Sababu si ni Mungu anajibu. Wewe omba ile unaridhika nayo. Sababu kila mtu anajua kile anapambana nacho, na anajua mahali amepitia, na anajua mahali anaenda. Na kuna ngome zingine, kuna mambo mengine ni yaishi to your detriment, ama wewe umalizane nayo ndio uishi. Sasa hiyo inakuwa ni choice. Ndio Sauli akaambiwa sasa ni wait. Ni wewe ukufe umalizane na sababu umeshindwa na kuwamaliza, basi wewe utamalizwa wewe. Lakini nakuombea NYALI WEST, utajua vita, hautaangushwa na chochote, wewe utakuwa a spiritual giant. Utapigana vita zote na utashinda. Hautakuwa mdhaifu, utakuwa mnyonge, utakuwa giant in the spirit. Simama kwa miguu yako. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, majira haya unitie mafuta mabichi, unifundishe kushinda vita zote, ili Bwana ukaniwezeshe kufika kwa hatima yangu. Sitakatizwa, sitazuiliwa njiani, nitavaa silaha zote za vita, nitaomba na nitapokea majibu, nitatumia jina la Yesu na nitaona matokeo kwa jina la Yesu Kristo. Hata hii wiki ambayo tunaingia Bwana, nikatembea kwa milango iliyofunguka, sitazuilika na chochote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Na kuombea utaona miujiza ya ajabu hii wiki ambayo tunaingia. Tunaweza tukaketi, chukua sadaka yako nzuri, utaona miujiza ya ajabu na jambo lolote ambalo litakuja upande wa kwako kukupiga, nguvu hiyo source ita regret, kwa maana ile vitu utaionyesha itakuwa ni vita kali sana. Chukua sadaka yako nzuri, lipa na M-Pesa paybill 991070, account to A NYALI WEST.